Shirika Sosine mjini Uvira wakishirikiana na shirika la kiraia la Nationaliste walikwenda kufanya ziara yao kwenye mpaka wa pale Kavimvira ama frontiere ya Kavimvira ili kuona namna gani mastructure za serikali zinavyotumika kwa faida ya raia. Hapo walishirikiana naye Serge Kigwati pamoja naye Mama Ndaga Mariamu wa Bashimbi ili kujua kile ambacho kinachoendelea hapo maeneo ya Kavimvira. Hapa tulipata nafasi ya kwenda kuzungumza na Bwana Serge Kigwati pamoja na Mariamu Mamandaga wa Bashimbi ili wajibu namna gani walivyojionea hali inavyoendelea kwenye mpaka ya boda pale maeneo ya Kavimvira. Tunakukaribisha ili uweze kufuatilia mwanzo kabisa hadi mwisho mazungumzo hayo ambayo tuliweza kuyafanya. Usikose kujiabone kwenye channel yetu, kujiunga pia, kupartager na kulike pia kwa wengine, ili kwamba tunapotoa habari zetu wao wa kwanza kabisa kuweza kuzipata.
Ndiyo, mimi naitwa jina la Serge Kigwati na kuwa muratibu wa taifa wa Société Civile des Nationalistes Congolais.
Na mie ni na kwa majina naitwa Maria Mfariji, niko coordinatrice wa société civile de diaspora.
Asante Bwana Serge Kigwati, leo mumefanya ziara yenu hapa kwenye boda ya Kavimvira. Nini hasa ambayo ilikuwa mchango wenu kufika hapa Kavimvira?
Ndiyo ndugu mtangazaji, kama sisi tumeamua kufika hapa kwenye boda la Kavimvira ni baadaye ya malalamiko ya raia ambayo imetupatia, ndio tumesema kama tujielekeze sisi peke ili tukue kuangalia ni nini ambayo inaendelea katika boda ya hii Kavimvira.
Na baada ya kufika, nini hasa ambayo mmegundua?
Fika na tukafika, tumeingia kwenye mabiro mbalimbali. Tumeona DGM anapasha kupata madokumenti yake, anapasha pata umwe dokumenti tatu. Wametuambia dokima ya kwanza ni passeport, na ile passeport inakuwa na validite yake pour que uingie muinchi ya jirani, inakuwa na siku tatu. Hiyo siku tatu ikishafika na abakutia visa directement inakuwa unakuwa mpenalite. Na wakatuambia hivi tena aliye nayo inakuwa na siku tatu, na CPGL ndio inakuwa na siku 30. Siku 30 unaikala mwa hiyo nchi. Wakati ile siku 30 imeenea, unaweza ukaende mbele kabla hiyo siku 30 ya eneo, unaenda kwenye nchi yako, unarudia tena, wanahesabia tena ingine mwezi mmoja kama umekamata CPGL.
Nishamuona.
Lakini wakati ambapo wametuexplique vile, ikaonekana kama sisi wakaaji, sisi raia tunakuwa hatujui sheria ya hivyo vigezo ambayo watu wenyewe wanatumika kwenye boda wanakuwa wanatupatia. Ndio maana tukasema kama tunafanyaka vitu vingi me hatujui ni nini ambayo yenyewe tunapasha fanya. Sasa wa raia wa mingi hawajuaki ile, wanaona tu kama washauza CPGL na CPGL yake iko na validite, anaona iko na validite, anaenda kama nchi ya Burundi anaweza akafanye meme, anafanya hata simu iko kule. Wakati yenyewe anafika wanamwambia hapana, ushakuwa muirregularite, hauruhusiwi tena, unakuwa na amani. Amesema wamemuibia paske CPGL yake inakuwa ikingaliki na validite, yani ikingaliki ya mpya. Bo, ndio tukaambia, ndio akatuambia kama CPGL inakuwa na validite ya masiku 30, siku 30 ndani ya hiyo nchi. Lakini ukishaona kama siku zinaenea siku 29, unapasha kurudia kwenye nchi yako, unarudia tena, wanakugongea tena, unapata ile siku 30. Wakatuambia nako hiyo tenalie de passeport inakuwa na siku tatu, siku tatu mwa hiyo nchi. Na wakati yenyewe unafika hiyo siku tatu, unaenda wanakugongea ile visa. Hiyo visa ndio inakuwa inamaanisha siku yenye utaikaa mwa hiyo nchi.
Wakati yenyewe wanakupigia visa, lakini kama ukupiga visa manake ni hiyo siku 3, na ile siku 3 kienea wanakushika na unapewa amani. Ndio ile ambayo yenyewe wametuambia. Tumeenda tena fasi ya hygiene, wametuambia kama donc par rapport na arrêté ambayo yenyewe anakuwa arrêté ministériel juu ya hygiène de frontière, inaruhusiwa magari yote ambayo yanatoka nchi ya kigeni kwa kuingia ndani ya Kongo inapasha kuwa wanapasha kudesinfecter hayo, wanapasha kutia dawa, paske ile iko ni nomenclature ambayo inaundwa na ministère ya santé mu hygiène de frontière. Donc inapasha kulipiwa na magari na mabei, ni nomenclature ambayo yenyewe iko bien établie na serikali yetu ya Kongo. Haiko aseme ni kitu ambayo yenyewe wanaunda ndio wanaleta, hapana. Ni Kongo ndio inaleta hiyo nomenclature kwa kutia kwenye boda, kwa kukinga watu na magonjwa mbalimbali. Na wakatuambia tena par rapport ya carte jaune, ule mtu ambaye anakuwa na laissez-passer iko na CEPGL hawawezi wakamuombe ile nani carte jaune, donc ameingia hapa. Lakini kama ukishakuwa na tenalie umepasha kuombwa ile carte jaune, donc unakuwa unaenda mbali nchi ya kigeni. Donc tenant de passeport haiko tena circulation de pays de Grand Lac, unaenda mwingine mainchi, unapasha kupresenter ile carte jaune. Ndio wanatuambia. Donc na ile carte jaune inakuwa inaruhusiwa na serikali na wanakuwa wanaipana hapa hapa kwenye boda, kwenye frontiere ndio kwenye wanapanaka ile carte jaune, lakini haiko kwenye hospitali ya general au zone de santé ya Uvira ndio wanakuwa wanapana ile carte jaune. Carte jaune imepaniwa ni hapa kwenye boda hapa frontiere ndio wanakupatia hayo, na wanapana hayo ku bei ya $35.
Bwana Kigwati, selon na analyse yenu kama vile watu wa société civile, wakati hizo maintervention zote zilifanyika, nini mmegundua kama vile mchango wenu sasa kwa hali kama na hii?
Ndio mchango wetu ambao wenyewe tunagundua, tunapata kwanza mafasirio ambayo hatukuwa tunajua, ili tuelimishe watu. Watu wanakuwa na waza, wanakuwa wanajipangia vitu ambavyo venye haviko ndani ya kipengele ya serikali ambayo inapana par rapport ya ma hygiène de frontière. Tumebeneficia vitu vya mingi sana. Tulikuwa tunajua kama wakati unauza CEPGL unapasha fanya mwele nchi ya watu siku 30 tu, siku 30. Hatukuwa tunajua hili, lakini kwa kupitia vyombo vya usalama, vyombo ambavyo vinahusika na mambo ya boda, wametuambia hivyo vyote juu ya passeport international. Wanatuambia kama inakuwa nayo na siku 3 mwa hiyo nchi, lakini ukidepasser ile siku 3 unakuwa na mapenalite, peut-être wakupigie visa, na hiyo visa ndio inakupatia siku ambazo zenyewe unaweza toka katika ile nchi ya watu ambao wenyewe ulienda kutembelea. Hivyo vyote kama sisi raia hatukuwa tunajua, na ndio maana inakuwa vizuri wakati ambapo unasikia neno unapasha kwenda kwa wahusika ili uwasikilize nao wakuambie, na wewe uende sasa na hiyo maneno uambie population namna gani wanapasha kujicomporter, haiko tracasserie.
Ndio tunaangazia kwake Mama Ndaga wa Bashimbi, na we pia ni miongoni mwa viongozi ambao mmejaribu kufika hapa kwenye boda ya Kavimvira ili kujionea hali halisi ambapo watu wanalama kuwa kunakuwa na mateso mengi. Kwa hiyo kivyako, nini hasa ambayo mmepokea kama vile mapokezi kutoka kwa viongozi ambao mmewatembelea hapa?
Mimi kama mwanamama wa shirika jipya mteteaji watu, nimejisikia siku ya leo kufika aidha kufanya descente watumishi wa serikali ambao wanatumikia serikali kufuatana na malalamiko ya watu ambao wachuruzi wadogo wadogo wanaendelea kupita mwa njia ya frontiere kutoka kwenda Uvira kwenda Burundi na wengine kutoka Burundi kuelekea Uvira. Tuliposikia malalamiko ya kwamba ni wanasumbuka, tracasserie iko mingi upande wa wafanyabiashara wadogo wadogo, upande wa kitengo cha serikali kinaitwa OFIDA, DGI, OCC. Wachuruzi, wafanyabiashara wadogo wadogo wamelalamika ya kwamba wanalipa hela nyingi sana paraporo na biashara bei wanarangula. Watu unaweza kutana na mama alienda Bujumbura kaleta mai ya 100,000 francs, me akifika pale wanamlipisha sasa 4000. Na upande mwingine tukakia kukuta wakisha kuvuka ile tio yenye iko pale ku frontiere, kuna zingine vitengo vya serikali ambao vinaitwa DPMR, antifraude. Wamama wanasema vile vile wanasumbua. Yaani lengo ya wamama ilikuwa wanajua wakisha kulipa ku OCC, ku OFIDA, ku DGI, wasingililipa tena nyuma ya ile tio ya kufungula douane. Hayo yote mimi kama mwanamama mwenye kutetea raia ya Uvira nikajisikia ya kwamba nifike ku frontiere kama gisi unavyotuona hapa, tuko mpakani. Nimeongea na waresevere, nimeongea na wakuu viongozi wa OFIDA, vile vile wenyewe wametuonesha ya kwamba ni uongo, wanalipisha sawasawa na kadiri ya mtu alivyorangua biashara yake. Lakini upande wa wafanyabiashara wamelalama ya kwamba serikali angalao itizame hali halisi ya mwingine na hali halisi ya maisha ambayo tunaishi Uvira, irahisishe kidogo. Kuna wamoja wanachuuza lengalenga, wengine wanachuuza sombe, wengine tomate, kadha wa kadha. Wanasema ya kwamba hawajipati kama vilivyo, kama gisi wenyewe walikuwa wanapenda wachuuze kwa kusukuma labda watoto wauzia kaye bike vitu kama hivyo, na ndio ilitupatia fursa sisi maktera masosiete civile na ndio unaona hapa na collègue Serge, ni hicho kitu tulichokisikia malalamiko iko mingi, tukafanya descente hapa Kudwane ili tuje tusikilize matatizo ambayo yanaenda kukumba wafanyabiashara.
Ndio Mama Ndaga, na wakati umepokea hiyo yote, umeona sasa nyinyi kama vile société civile mchango wenu utakuwa ni upi kwa kusensibiliser peuple ambao labda wanafanya kitu ambacho hawajui na wakisikia kitu wanapanda kwenye media na wanaanza kuzungumza bila kuchunguza?
Upande wangu mimi kama mratibu wa shirika jipya la kiraia lenye matumaini mapya, ninaweza nikashauria mtu usipande kuradio aiza kumedia kutangaza habari ambayo hauna nayo ushahidi. Unafanya kwanza descente, uwasikilize wenye kuhusika na hiyo kazi, ni pale unaweza jua utasema nini. Upande wa antifraude na DPMR ni kujiadrese tu kwa gouvernement centrale irahisishie wamama. Wamama wanalalamika sana, ni lile jambo ambao nimeona serikali iende upande wa wamama, sababu wafanyabiashara wengi mwa hii njia ya mpaka wa Kongo na Burundi ni akina mama, na hali ya mwingine ingali nazorota. Serikali ingeangalia ule upande, rahisishie wamama, iregle kidogo kuwalipisha.